J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Walizozifanyia kazi ni sahihi, kwa sababu shida yetu ilikuwa ni ufungaji na wametambulisha wafungaji wawili wapya. Kwa hiyo kwa haraka haraka inakuwa sahihi, lakini kwa upande wangu imekuwa mapema sana kumkata Beleke. Ukiangalia top scorer ile chati pale anaongoza ni Aziz Ki na 10, Beleke ana goli 8. Kitendo cha mfungaji kutokufunga au kutokuwa na ukame wa magoli inatokea, yani sehemu zote kwenye mpira inatokea. Hasa aidha shida ni kwenye kutengeneza nafasi hazitumiki au nafasi zenyewe hazitengenezwi. Kumeingizwa watu wapya ni kamari, kwa sababu usajili au sabu inakuwa ni kamari. Wanaweza wale uliowaleta wakadelivery kile ulichokitarajia au wasikilete kile ulichokitarajia. Kwa hiyo ukasema ni bora tungembakisha Beleke kuliko tulivyomuondoa hawa tuliowaleta tujapata tulichokitarajia. Kwa hiyo hapa ni kamari, na kamari siku zote mawili yanatokea. Aidha tutapata au tutakosa. Hiyo yote ni football.
Kwa vile ambavyo anacheza kocha Benchikha, tunaona mfumo wake. Unadhani wana Simba mtachukua muda mrefu sana timu kurudi katika makali yake, japokuwa mmefanya usajili? Sababu tukiona kwenye mitandao inazungumziwa zaidi kwamba tumpe muda, tumpe muda, itachukua muda mpaka timu irudi.
Timu kama Simba sio timu ya kusubiri ya kumpa kocha muda. Timu kama Simba ni direct inataka matokeo. Na ndio maana timu inapofanya vibaya atafukuzwa kocha. Mchezaji atakapozingua ataachwa, ataletwa mwingine. Sio timu ya kumpa, ile sio academy au chuo cha kulelea watoto wakue wajue mpira. Pale unakuja ukiwa active tayari uko complete, unakuja kudeliver kile ulichonacho. Sisi hatuko pale kwa ajili ya kumpa muda mwalimu au muda mchezaji. Kocha tutamvumilia huu msimu uishe, kwa sababu target aliyokuwa nayo aliyopewa anaendeleza ya mwenzake ambaye alitangulia. Lakini kama kocha ataanza msimu mpya, ataanza na pre-season, tutampa malengo yetu ya klabu, alafu asitupe kile tulichokitarajia kutoka kwake, mapema tu shughuli tambatana na mvua. Lakini so far kwa sasa hivi sioni akifukuzwa Benchikha, kwa sababu mpaka apewe muda uishe, aende pre-season na timu, apewe usajili anaotaka yeye. Akishafanya usajili wake wachezaji wawili, watatu, wanne, hapo akifukuzwa itakuwa ni sahihi, kwa sababu sisi hatuna muda kumpa muda mwalimu, sio klabu hiyo. Hizo ni hefu, hizo klabu zinazojitafuta tafuta huko.
Katika dirisha dogo la usajili ilikuwa ikizungumziwa sana tetesi, maana tetesi taarifa ambazo zinawezekana zikawa za kweli au pia zisitimie kuhusu Saido kuachwa, lakini tunamwona bado Saido yupo katika kikosi cha Simba Sports Club. Yapi ambayo unaona anambakisha Saido kwenye kikosi cha Simba Sports Club, ikiwa kuna baadhi ya mashabiki wameanza kulalamika mbona Saido bado yupo na vitu kama hivyo?
Ukiniambia nitajie wachezaji wawili mpaka sasa hivi, yani wawili angalau wanaisaidia timu mpaka sasa hivi hapa tulipofikia, mimi nitakutajia Saido na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa mimi sioni unamwachaje mchezaji ambaye tayari ashakuonyesha kitu, alafu uje kumleta mchezaji mwingine mgeni ambaye hujui. Maana majina, usidanganyike na majina tu. Amekuja hapa kina Igbek na Mieni, wakina Sapong. Yaani mchezaji anakuwa na jina kubwa, lakini ukimleta hapa anafeli, kwa sababu hii ligi ina vitu vingi. Kwa sababu kuna mambo mengi yanaharibu wachezaji ya nje ya uwanja. Alafu uwezo ukamwacha Saido ukampa nafasi mchezaji mzawa. Mimi sijaona mchezaji mzawa hata mmoja anaweza kuvaa viatu vya Saido. Uwezo ukamwacha Saido umpe namba Mwanuke. Uwezo ukamwacha Saido ukampa nafasi ya kubeba timu Chasambi. So far bado ni mchezaji mdogo ambaye anajitafuta, labda mbele ya safari ajitafute ajipate kama ilivyokuwa kwa Kibu mwanzo. Lakini huwezi kumwacha Saido kwa sababu hakuna mtu wa kuziba pengo lake kwa sasa. Na hata katika sajili, katika dirisha dogo kama hili, huwezi ukapata mchezaji sahihi ambaye anaenda kuziba direct pengo la mchezaji wako ambaye ni first 11. Lazima uchukue muda, mvumilie dirisha likiisha. Alafu kinachonishangaza kingine, sisi tuna scouting, lakini bado sijaona matunda ya scouting. Anakula pesa zetu bure au vipi? Kwa sababu huwezi ukasajili wachezaji 6 5 katika msimu, alafu mmoja au wawili ndo wanaonyesha kitu. Kwa sababu nikikuuliza hapa uniambie mchezaji tuliowasajili dirisha kubwa lililopita hadi sasa hivi, Fabrice Luamba Ngoma peke yake ndo ameonyesha kitu. Hasa wachezaji wanaletwa na scouting, maana scouting kama hivi ligi inaendelea, scouting anafanya kazi yake ya kuangalia mchezaji gani anaifaa klabu Kwa tamaduni ya klabu, kwa mfumo wa klabu na falsafa ya klabu. Mchezaji asajiliwi tu ikiwa ligi tayari ishaisha. Ndio maana tunapigwa kila siku, madalali wanaleta wachezaji wao, akishafuga rasta mbili tatu, akishajua kupiga danadana mbili tatu, mtu anakuja anapiga hela anaondoka. Mwisho wa siku kila madirisha anakatwa mchezaji mpya anaingia mpya. Na kwa hatufanyi kitu. Kama scouting yupo kweli, mimi sijaona kazi yake hadi dakika hii.
Sawa sawa. La mwisho tumalizie, kitu gani ambacho kinapelekea mashabiki kuchechamaaa, mnataka katiba ya Simba ibadilishwe? Lengo lenu mashabiki ni nini zaidi?
Hayo yote unayoyaona, mashabiki wanataka katiba, sijui wanataka Mangungu, try again aondoke, ikiwa na mimi hapa mmoja wapo. Sisi mashabiki bwana, nikupe siri yetu moja. Sisi mashabiki, sisi sira yetu timu ishinde tu. Aingie mtu pale kwa Mkapa achukue miguu ya bajaji, aingie mtu achukue miguu ya Suzuki Carry. Iko hizi, sisi ndio furaha yetu. Sisi hatuna shida Simba ije kunijengea mimi nyumba. Sina shida hiyo mimi. Sina shida mimi Simba au mwenyekiti wa klabu ya Simba anipe 2000 nipeleke nyumbani watoto wakale. Sina shida hiyo mimi. Mimi niko tayari kununua jezi hata 200,000 kwa ajili ya Simba ifanye usajili, kwa ajili ya Simba ikiingia mtu Mwarabu kachezea tatu, akija sijui mtu anaitwa Yanga sijui nani. Yaani unapiga hadi wanashindwa sehemu ya kutokea. Sisi hiyo ndo furaha yetu. Sasa ukiona tunataka katiba mpya au tunataka sijui Mangungu aondoke, sisi tunataka matokeo. Sisi kazi yetu ni kushangilia na kuzomea. Haiwezekani timu ikawa inafanya vizuri afu tuulize katiba mpya, kwa sababu timu haina mwenendo na wala hatuelewi kinachoendelea. Kama timu imeshindikana waiweke sokoni. Hata Mo kama timu imemshinda kila siku analalamika anapata hasara, aiweke timu sokoni, aitangaze. Kuna Waarabu wako Saudi Arabia hapo, waitangaze Simba ilivyojitangaza sasa hivi, watu wanakuja kuweka hela mbwa ruki hapo. Yaani timu miaka 85 haina uwanja hata wa kuingiza watu 20,000. Hatuko serious bado. Alafu mtu anasema anapata hasara. Wekeza katika miundombinu, wekeza katika uchezaji, alafu hiyo hasara utailazimisha wewe kuipata kwa kuleta wachezaji feki.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.